Miongoni mwa neema alizotupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pamoja na neema ya uhai. Akatuwekea utaratibu katika uhai wetu wanadamu, katika yale tunayoyatenda yanaingizwa katika chumo la thawabu na mengine yanaingizwa katika chumo la madhambi. Unapofanya jema linaingizwa katika chumo la thawabu, unapofanya jambo baya linaingizwa katika chumo la madhambi. Lakini pia ametuwekea uhakika wa wanadamu kufa, kwamba kila mwanadamu inafikia wakati uhai wake unafika mwisho na anakwenda katika kuyaanza maisha mapya, maisha ya akhera, pale tu anapokuwa amekufa. Hiki kifo, tunapokuwa wanadamu tumeanza kuingia katika maisha ya akhera kwa kufa, pale ndo tunaanza matumizi ya kile tulichokichuma katika uhai. Yaani kama umechuma thawabu, basi pale utaanza kuzitumikia thawabu zile. Ama umechuma madhambi, basi kifo kinapokukuta unaanza kuyatumikia yale madhambi ambayo umeyachuma katika uhai wako. Mimi na wewe tunapaswa tuutumie uhai vyema ili kifo kikitukuta basi tuweze kupata manufaa na maisha mazuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq.